Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani utakuwa na shauku ya kujua kilichopo ndani ya boksi hili ni kitu gani. Nataka nifungue uweze kuona maajabu ya faida ya kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Hiki nachotaka kuonyesha nafikiri hujawahi kukiona au pengine umeshawahi kukiona. Tunaita karafuu mayiti. Karafuu mayiti. Karafuu mayiti hii ina faida kubwa sana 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 sana. Nataka nitoe faida hii kwa wale ambao wanasumbuka na majini mahaba. Kama unasumbuka na majini mahaba, chukua hii pamoja na halititi, chukua pamoja na mwangajini au mwingajini. Tumia hivyo vyote kwa ajili ya kukoga. Yaani utakoga muda wa siku 41, basi matatizo yataisha. Usikoge siku chache, kwa sababu jini mahaba na mtindo wa kurudi kuangalia kwamba je, bado ana nafasi au hana nafasi, kwa sababu anakuwa na wivu sana. Sasa wale ambao wanatumia dawa hizi wakaambia dawa za siku 7 za haraka haraka, hakuna. Dawa hizi za mahaba, majini mahaba inabidi utumie kwa muda wa siku 41. Kwa hiyo tafuta kitu hiki muhimu sana. Lakini pia mnitafute niwaelekeze namna ya kufungua riziki zako kupitia kitu hiki, kwa sababu hii inatumika kwa ajili ya mahaba, jini mahaba, lakini pia inatumika katika upande mwingine, unaweza kutumia kwenye mahaba, lakini pia unaweza kutumia kwa ajili ya kufungua pia riziki zako na vifungo mwilini. Kuna watu leo wanatafuta kazi hawapati kazi, kuna watu leo hawaolewi, kuna watu leo biashara zao zimekufa. Karafuu mayiti ina namna yake ya kutumia kwa dawa nyingine ambazo ukichanganya utaleta maajabu makubwa sana katika upande wa maisha yako. Kwa hivyo nakuomba sana jitahidi sana uweze kufahamu dawa hii kazi yake, lakini pia uweze kuzingatia maelezo niliyokueleza, lakini pia jaribu kunitafuta nikuelekeze zaidi namna gani ya kuweza kutumia karafuu mayiti kwa ajili ya kufungua riziki zako, kuondosha vifungo, kujaza wateja katika biashara yako. Pia inaweza kutumika katika namna mbalimbali. Namba zetu za simu ni 0688 35 81 73. Nitafute katika namba hiyo ili uweze kujifunza mengi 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 kuhusiana na tiba za asili pamoja na dua na visomo mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.